Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Halo, halo watazamaji wa Women Affairs TV, karibuni tena katika kipindi chetu kingine siku ya leo. Tumekuja tena kwenu na habari au na mada moto moto inayotuhusu wadada haswa. Ni mimi Diana, Salome, Lilian pamoja na Winnie. Tutakwenda kudiscuss mada hii, lakini pia tunakupa na wewe nafasi uweze kudiscuss pamoja na sisi au na watazamaji wenzetu wengine kwenye comment section yetu hapo chini, tuweze kupata feedback kutoka kwenu au experience zenu. Okay, mada ya leo inasema, have you witnessed or experienced negative effects of gossip and how can we stop it among us women? Je, kwa Kiswahili, je, umeisha shuhudia au umeisha experience, yani umeisha pitia madhara yoyote ambayo yalisababishwa na umbea? Yes, gossip ni umbea kwa Kiswahili, si ndio? Yamesababishwa na umbea katika maisha yako au umeshashuhudia mtu hiki kitu umbea. Sidhani kama kuna mtu alishaachwa salama na umbea huku duniani kwa sababu umbea ni kitu ambacho kimekuwa ni kitu cha kawaida sana, yani kama kimekuwa normalized kwenye maisha ya watu wengi. Lakini pia tumeshuhudia, watu wengi tumeshuhudia madhara ya umbea. Ndoa zimevunjika kwa sababu ya umbea, watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya umbea, makanisa yamevunjika kwa sababu ya umbea, watu wameshindwa, wachumba wameshindwa kuoana kwa sababu ya umbea, ndugu wameacha kuongea kwa sababu ya umbea. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetokea kutokana na umbea. Kwa hiyo napenda niwakaribishe wadada waweze kushare experience ambazo wameshaziona kutoka au walisha kuzipitia kutokana na hili swala la umbea, na ni nini kifanyike hasa kulipunguza au kuliondoa tatizo la umbea hasa hasa kwa sisi wanawake, yani kati ya wanawake kwa wanawake. Karibuni sana wadada.
Mada ngumu kidogo. Ukisema experience, lakini kama ulivyosema dada Diana, yani hakuna mtu ambaye hili limempita, yani lazima kwa namna moja au nyingine. Unajua hata Bwana Yesu katika Juda wake alikuwa ni Juda, yani unajua majuda wale majuda ndio mimi naita wasengenyaji, watu wanaogosi. Those are your Judas. Yani katika watu wake 12 mle mle ndo alitokea mtu aliyemsaliti. Kwa mtu anayegosi timiza na kusaliti. Kwa mara nyingi anayekuwa anayeanzisha ile kigosi ni katika watu wako wale wa karibu wa 12, hebu tuseme 12 au 15. Mara nyingi anatoka hapo, hatoki mbali. Kwa hiyo wengi tumepitia hiyo sana, na madhara ni mengi, kwa sababu kwa mfano I think ni Zaburi 11 mstari wa 9. Yaani jirani au mtu anayesengenya mara nyingi anatenganisha, anasaliti marafiki, anasaliti watu waliokuwa pamoja. Wewe unashangaa tu mtu kakununia, mtu vitu fulani havijakaa sawa. Kwa hiyo unajua katika 12 wale kuna kajuda kamenyanyuka kametengeneza vitu. Umeona? Kwa mara nyingi Judas wapo, yani huwezi kuwaepuka, they are there. Ni ile tu Mungu atusaidie ile inapotu affect, kwa sababu inaondoa ujasiri, ya usaliti inaondoa ujasiri, unagombanisha watu kama ulivyosema. Na nimeona vitu watu wengi sana, na kwangu binafsi nimeona ambao imeni affect vitu vingi. Na saa nyingine ni kitu Ambacho nimeki experience mimi na kwa watu wengine ambacho sikipendi sana ni pale ambapo majudas wanaposimama, mtu anapokuwa katika wakati mgumu sana. I think is Proverb 18 kwamba you are in the calamity and people are still hurting you during your calamity. It doesn't matter you did it wrong or whatever, people should not gossip to destroy you more. That has been happening a lot katika maisha ya watu, na unakuta mtu amekaa kimya au nini, lakini kwenye secret anaumia, mwanamke mwenzako anaumia unapoendelea kukandamiza eti kwa sababu ya ABCD, unapokuwa one of the Judas katika ile sako yanayozunguka yule mwanamke. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni makubwa, mwingine anapoteza ujasiri, mwingine ndio hivyo kama ulivyosema, anapoteza marafiki ya mwingine atapitia shida, atakaa kimya milele kwa sababu anajua nikiongea to the already all the whole UK wanajua ABCD is happening here, and people they talk, they are happy. Umesikia, usimuone vile, unaona hivi, lakini unajua yule hivi. Sasa we mama, what do you gain? You know, what unapata nini? Yule mwanamke mwenzako anaumia. Hata kama ndio usimuone vile amefanya vile, lakini na kile na kile, then what, you have your own things as well. So Mungu atusaidie tujitahidi not to be one of the Judas. Tunaona kilichomtokea Juda madhara yake ni nini, no? Na mara nyingi what goes around, si ndio, comes around. Unapowafanyia watu vitu na wewe vitakutokea. Kwa hiyo madhara ni makubwa, yaani unajua ni magumu mno. The only hope kwa wana wa Mungu ni kwamba nafikiri nimeiandika ni Zaburi 11:9 kwamba asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa midomo hiyo, kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa. Anasema the righteous, the one with knowledge wata escape. Napenda ni the way they escape, kwa sababu unamcha Mungu. Those Judas, God help you to escape them, but let the Judas please stop, kwa sababu you destroy others women's life. Watu wanakuwa kwenye wakati mgumu, watu wanaumia, watu wanateseka sana, kisa Juda mmoja tu among the people who are surrounding you, wamezunguka. Is dangerous, it pains, it destroys, ina separate, yeah, inamgharimu mtu, umeona, eh? Wengine wanapata depression kwa sababu ya maneno ya watu. So madhara ni mengi mengi. Mungu atusaidie as women, hata mambo yakitokea, hebu tujitahidi kukamata vile vinywa vyetu ili kulinda wengine. Yeah, I think madhara ni mengi makubwa. I've been through that so many times. I thank God I've been able to escape by the grace of God. Otherwise, unaweza ukawa kichaa, unaweza ukawa ni mtu wa machozi all the time, unaweza ukawa ni mtu lonely, you know, you are among people but you are lonely. You smile, you talk with them, but you are lonely. Why? Vinywa, gossip. The 12 among the 15, among the 12, you know, the Judas are coming out of there and you don't believe this person, really? You know, so God help us. That can cause people who are lonely, though you are with them, lakini wako wana upweke, wanazunguka nini, lakini wako wana upweke kwa sababu gossip imepita sana na kudestroy, na nyingine inaenda hadi kuharibu watoto na jamaa zake na vitu vingi sana. So God help us. When you gossip, know that that person you are destroying and the people surrounding the person, and you might even ukahinder the future of that person because of your mouth. You know, so may the Lord help us tusiwe watu wa kudestroy, kwa sababu that way una destroy so many things. The only hope watu wanayo ndio hivyo, wana escape because of the grace of God. Otherwise, all of us here, I believe, tusingesimama. I'm sure we all went through so many things because of God. Yeah, so yeah, I think madhara ni mengi na ni mazito mno. Kiulimi, kinywa kidogo, lakini madhara yake makubwa. Only those who have knowledge of God escape it. That's it.
Wow. Yeah.
Ukiwa kama mwanamke, we all know that we like if you have never been gossiped, then there are some sort of gossip umefanya. For me naona, gossip, kama ulivyosema Salome, people like to gossip. Nimeona mahali wanasema kwamba women they gossip like kati ya wanaume na wanawake, wanawake tuna gossip like 67% more than we men is like 50, like cause sisi wanawake ndo huwa tu, yani sisi ndo magossipers, like we gossip. And for me naona gossip ni there is a positive gossip na negative gossip. Obviously kama nilivyosema, wanawake tutaongelea wanawake kwa sababu we wanawake hili tatizo ndo linatukumba sana la kugossip. Kuna ile gossip ya kwamba kwa sababu gossip ni ile information ambayo maybe it's a negative information or positive information. Gossip ambayo inakuwa inaumiza ni ile ambayo labda mwanamke mwenzako kama ulivyosema anapitia kitu and you are dancing on it, like, "Have you heard? Umesikia? Jamani, umesikia?" That is really, hiyo ndo ni negative gossip, like yani unaweka mafuta petroli kwenye moto. Mwenzio ana go through, anapitia matatizo, labda anapitia divorce, labda anapitia obviously relationship challenges, au labda watoto wanamsumbua. Then wewe sasa hiyo ndo unachukulia kitumbua na chai, wewe sasa hiyo ndo story ya kuongea, yani umesikia, "Hey, nasikia mtoto wake hivi na hivi na hivi." Unasahau ya kwamba wewe pia una watoto, and you forget that it's just by the grace of God. It can be your child, or it can be your marriage. You just be grateful to God ya kwamba ndoa yako ina amani, you got this understanding husband, maybe you are not even a good cook, like, lakini Mungu amekupa tu neema. And then this poor woman ana go through like kwenye marriage yake, wewe sasa pale ndo umeshikilia, "Hey, hey, umesikia nakwambia mume wake nasikia hivi na hivi." That is a negative, like negative gossip. Kuna gossip nyingine ambayo ni positive, ambayo labda mtu ameachieve kitu fulani. Me, those ones, they don't bother me. Like maybe you've achieved something, "Hey, have you heard amepata hiki?" Oh, labda amepata mchumba, yeah, amenunua gari. Though, we gossip those things. Umemuona siku hizi, lakini sasa kuna wale wengine, "Hey, umemuona siku hizi anajidai," those kind of things. Na wanawake wewe, sisi ni vinara, yani Mungu atusaidie sana sana sana. Na kama topic yetu inavyosema, the effects of gossip. Oh my God. And Salome, you've said everything. It's so sad. It's so sad. Unakuwa katikati ya wanawake wenzio, unakuwa kama alien. It's like you're a stranger.
Yeah.
And the negative gossip, for some reasons, watu wanakuwa wanaongea and you, the main character, you don't even know.
Yeah. Yeah.
The conversation is going around, you don't know. People there, people wanakuamkia, wanapiga miswaki, wanakuongelea wewe, you don't know. It takes that great friend, that good friend ambaye atakwambia, "Ah, umesikia." I'm that kind of friend. Mimi nikisikia gossip na mtu labda rafiki yangu au mtu ambaye namjua, people are talking about mimi, I confront. Mungu anisaidie. Mimi I've got my own problems. I've got my mouth is just crazy. Nikisikia mtu wangu wa karibu I'll call her for tea. I'll go to her house. I say, "This is what I've heard. My friend, my sister, is this what it is? I don't care. You are my person. I can't be hearing negative stuff and na mimi nina nanyamaza kimya. So for me, I don't know if it's a good thing or it's a bad thing, lakini kama mtu wangu wa karibu kuna vitu vinasemwa, I'll just sit down and talk to them. Kama inatuhusu sisi watatu au katikati yetu, I'll just call a small meeting, like, "You know what, this is happening." Au kama kuna vitu vinanihusu mimi mwenyewe, I'll share with my closest kwamba, "You know what, this is guys, hata mkisikia this is." So angalau hata wakisikia wanasema, "Oh, Neema alituambia." Lakini it's so sad. It's really sad kwa sisi wanawake. Mungu atusaidie sana.
To just have that courage. Like gossiping is really, yani ni mdudu, ni mdudu kweli. Yani mna isolate mwenzenu for what? For what? For God's sake. Eh? Mnamsema, yani mnakuwa mnamwamkia asubuhi, mchana, jioni mnamsema. For what? Wakati unajua the gossipers, they forget that kila mmoja wetu ana grace yake ambayo Mungu ameweka ndani yako. Yani kitu, the thing that I can do, you cannot do. And there's something that you are better, I can't do that thing. Na mara nyingi magossiper, they are not, they oh my God. Hii unajua topic hii ilivyotoka ilinigusa sana kwa sababu mimi yani gossip, yani I hate it. I hate it. I like to talk about which is gossip, as like nilivyosema negative, I mean positive, positive gossip, like kama mtu ameachieve kitu fulani au anafanya kitu fulani, that I can talk to my girl kwamba this is what happened. Oh, that's really nice. Oh my God, that her husband loves her, lakini not mtu ana go through and wewe unashangilia. So really unamfanya mwenzako anakuwa isolated and hata anakuwa ajui amekosa kitu gani, hamna joy, eh? Au tu unakuwa unamchukia chukia tu mtu. Magossiper, ukiwa gossiper, when you are a gossiper, you are a hater as well. You are a hater. Mtu ambaye ana hate gossiper. Na namuomba Mungu kwamba kuna siku tuongee hii habari ya hate. It's a sickness. Eh? Why are you hating your fellow woman? Or Mungu atusaidie sana. So yeah, that's what I can say. The effects, they are bad. Kama alisema Salome, depression, isolation, kuna watu wanasema, you know what, I'll just be on my own, ngoja tu nikae kwenye kona yangu. Wakati mtu ni mwenzenu, mwanamke mwenzio, instead of empowering each other, we are gossiping about each other. God has to forgive us and na Mungu atupe neema kwa kweli. So yeah, nime experience gossip, nime experience mtu wangu akiwa gossiped na nime confront. So yeah, it's a bad thing. It's a bad thing na Mungu atusaidie sana. So that's all I can say really. Yeah, Mungu atusaidie.
Labda samahani, kabla hapo ulipoongea Neema, unajua kuna wakati gossip nyingine inakuwa namna fulani. Kwa mfano unaongea kitu labda na Winnie, labda umeongea naye kitu hivi na hivi na hivi, alafu the way labda anavyoipresent sehemu ni the way like yani kama anataka akuonyeshe kwamba wewe umeongea kitu vibaya, yani kumbe nasema kitu ambacho kimenitokea zamani sana huko Tanzania kabla sijaja huku. Nilikuwa mahali nikakaa na viongozi wenzangu, mimi nilikuwa kiongozi kanisani huko zamani. Nikamwambia kuna issue hii nimeisikia mtaani ya kuhusu mshirika wetu fulani, naomba tuombe Mungu. Yani I was serious about praying about that person. Na nikaongea na viongozi tu, yani tukaomba, tukafunga siku 3 nakumbuka, 3 days. Yani tuko serious tunamwombea yule dada Mungu amtoe. Ilikuwa ni issue ngumu sana yani, ili Mungu amtoe huko. Umeona? Tukafanya maombi, yani tukalia, tukaomba, tumemaliza maombi, tumebidi nikajua tume maombi tumeisha. Oh wow. One of the person akaenda kumwambia aliyeombewa, Salome kakusema ABCD. Yeah, and it was prayers, yani purely prayers. I know kuna ile maombi ya watu tuombe, lakini mtu anataka umbea. Najua kuna hizo zipo. Lakini to be honest, that one was prayer, prayer, prayer. Yani we did have nothing but prayer. Lakini ndio tusema the righteous, those who have the knowledge of God, you will escape it. Trust me. Hata kama ni 2, 3, 4 years, there is a way Mungu atakutoa katika ile masingizio. Au mimi nimeona mara nyingi in my life, whoever atafanya vile ata go through the same thing ili ajifunze kwamba nilichomfanyia yule nikabadilisha maneno yatakutokea, lazima atakutokea. Umeona? So what God did, the person ambaye aliambiwa alikuwa ndio na mambo yake, lakini alikuwa anapenda sana naye maombi, japo alikuwa hajichanganyi. Akakaa kwenye maombi, Mungu akamwambia haulali leo mpaka umtafute Salome.
Ulichofanya sio right. Sababu alinifuata na barua akanitukana, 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 eti mwinjilisti, eti mwana, eti prophet, nilikuwa naitwa mwinjilisti, nilikuwa naitwa prophet, eti kiongozi wa nani, kiongozi gani, mbea wewe nini, akanisema, akanipa na barua. Pap. Mimi nikachukua ile barua nikamwambia Mungu, unajua kabisa sikuwa namsema kabisa, I meant prayers. Sasa Mungu, barua ndio hii. I want you go to read this letter. I was crying a lot. And nani huyu kaenda kuongea naye? Umeniona? Nikachukua ile barua, ninakumbuka nikaiweka juu hivi. Nikamwambia God, hii vita sio yangu. Fight for me. Mimi sikumsema huyu mtu na ni mimi yule dada nakumbuka, na hadi wa mataifa wakanichukua, come and see, yuko mahali hapa, njoo mfumanie. Nikasema Mungu akaniambia no, you're not doing that. Prayers, don't go. Umeona? Nikampa Mungu ile barua, yule dada hakulala. Kila kilala naambia mpaka ukaombe msamaha. Akaja akaniomba msamaha, na baada ya kuomba msamaha, you see how you can escape things, yeah? Alivyonaomba msamaha, akaniambia yeye mwenyewe sasa kwa kinywa chake everything anachokifanya. Yaani ukweli wote A, B, C, D zote. Nikasema what? So sister, naomba sasa tuombe mimi na wewe, usiwashirikishe watu wengine, au uliwashirikisha ndio walikuja kuniambia, ndio akaniambia ni nini kimetokea. Mimi mpaka leo dada sijamwambia kama niliambiwa, lakini najua ni yeye, na sikumconfront tena, lakini nilikuwa na amani, tukaomba na yeye. Sasa hivi ni mtumishi wa Mungu mkali huyo dada, umeona? So wakati mwingine the message you give, people turn it, afu wanakuchafua.
Yeah.
Gossip. Yeah, so God help us. Inakuwa na yani mtu kama Mungu asipokusaidia ina bring a lot of chaos even in the church, kwenye jamii, umeona, kwenye familia, yani haya mambo.
Yeah.
Father God, in the name of Jesus, God help us. Is so bad.
Yeah.
Is so bad.
Okay. Labda nami nichangie kidogo. To be honest, ni kuexperience. Nimeshawahi kuexperience umbea, bado na uexperience and nahisi nitaendelea kuexperience kwa sababu it's non-stop, it's going na lakini I don't remember kuwa affected na umbea, to be honest, kwa sababu for years nimekuwa nikiamini umbea ni umbea, ni maneno tu, ni kama unajua mbwa anabwika, ni kubwika, kubweka, kubweka, yani mbwa anaobweka hafanyi chochote.
Kubweka.
So ni maneno, ni maneno na to be honest sijawahi kusumbuliwa sana na mtu ambaye mbea, lakini huwa ninasumbuliwa sana na mtu ambaye amepelekewa umbea. Sijui kama mmenielewa kwamba mtu ambaye anapeleka umbea is fine, njoo ataleta kwake anaoleta, lakini yule ambaye ameambiwa sasa anaupeleka wapi, that's what matters. And I think huyo mtu ndio ambaye ni killer or destroyer. Huyo ambaye anakuja sasa kuambiwa umbea, anapokuwa, kwa mfano, I'll tell you, nimeshasikia vitu vingi sana, labda mtu anakuja kuniambia jambo fulani la mtu fulani, kwa mfano labda mtu wangu wa karibu, the way nilivyo siwezi kuchukua yale maneno makali kama yalivyo. Kwa mfano kama mtu alileta kwa ukali au kwa ubaya, nikampelekea mfano one of you, yani sana kuja Winnie, kuna mtu ameniambia, yani kaniambia moja, najua kabisa ni umbea. Winnie, yani wewe umesemwa, ameambiwa hivi, sijui una nini, una nini, una nini. And I think hilo, yani tatizo sio kwa yule ambaye ameniletea, tatizo litakuwa kwangu mimi ambaye nimekuletea wewe, kwa sababu moja, kwa sababu kabla hujasema kitu chochote kwa mtu yeyote, inabidi ujiulize vitu kadhaa. Is it worth it? Is it going to help this person au inaenda kumhurt this person? Ninapokuja nakwambia mambo fulani, mtu fulani kakusema, lazima niangalie yatakuumiza, yatakujenga au yatakuvunja. Nimependa Neema, nadhani kuna pointi moja umesema kwamba una confront. I have done that so many times, like, hey, nimesikia moja mbili tatu, is it true kwamba umesema kuhusu huyu mtu? Na why did you do that? Au why are you planning to hurt this person? Why?
Na of course sometimes imeshawahi kuniletea matatizo yake, yanakuhusu, yana nini, is it your business, na unamwambia tu, I just made it my business, now I'm making it my business because it's just not right. Kwa nadhani Yuda ambaye Da Salome amemwita, sinaga shida mimi na Mayuda. It's fine because Judas, they will always be there. Yani hatutaumaliza umbea upo. Lakini kwa wale, kwa sababu ni kwa kusema mimi kwamba haijawahi kuniaffect, I don't remember affecting me, kwa sababu na inategemea na mtu anaangalia, jamani, okay, nani kasema so and so, huyo ni mtu wa namna gani? Kama ni mtu wa heshima, nitamfuata, nitamwambia, sister, nimesikia moja mbili tatu, sijapenda na sijajua labda ulikuwa unaongelea kwa engo gani. Na kwa sababu kama kweli Salome alivyosema, kuna sometimes mtu anaweza kukuletea neno sivyo hivyo mtu alivyosema, lakini mtu ameenda amelibadilisha na kulikuza. Kwa kama mtu ambaye unamheshimu, you just go and talk to them. Lakini kuna upande mwingine waga anaangaliaga ni mtu wa namna gani, yani huyu mtu anajulikanika kwenye jamii, ni mtu and then kama ni mtu ambaye tayari nilishamweka kwenye box, mimi kwa sababu kuna watu ambao nishaweka kwenye box, hata kama nimewasikia wamesema kitu kuhusu mimi au kuhusu mtu fulani, I don't even go to ask them because it's a waste of time. It's absolutely waste of time. Sitakuja kukuuliza, tutakuwa tunaangaliana, tunaendelea na maisha yanaendelea, and you will never affect me. You will never come inside my heart. Kwanza kunifanya naanza kuwaza sasa wewe inakuwaje ni no, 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 no. Lakini kwa mtu ambaye namheshimu pia huwa sipendi ini affect, I will go and talk to the person, kwa sababu mwili wa binadamu, to be honest, na moyo haujajengewa kubeba maumivu yoyote, na we can confess sisi wenyewe hapa kwamba ukishabeba tu kitu moyoni unajua ni kinakufanya nini kwenye maisha yako. Utachoka, utajiumiza, yani utakuwa umewabeba watu saa zote mioyo. So we really have to try not to carry people. Tuna mambo mengi ambayo ubize na kila kitu. So kama utambeba mtu kwa sababu ameongea umbea, is a waste of time, you hurt yourself na haina maana. Na mtu yoyote ambaye ukisikia anakusema, ujue huyo mtu kwanza, moja, anakuogopa, kwa sababu kama ana issue aje aongee na wewe, unanielewa? So kwenda nje kuongea is a waste, yani don't even worry, don't worry. And I just want you mwanamke kujua kwamba ukiona mtu anakusema, ujue wewe ni famous, that yani that person does not sleep, they always talk about you, and you should feel, you know, so you should really feel good, like somebody doesn't sleep, they talk about me, and yeah, it's good.
I love that. Yeah. Wow.
Na kwamba jinsi gani tunaweza tukaistop, to be honest, kama nilivyosema mwanzoni, ni vigumu sana kustop umbea. And so for me, I don't strive kustop, ila I strive to discourage people not to continue. Like, you know, no, kumencourage mtu asiendelee na umbea, kwa sababu kama hamna umbea then hatutakuwa na haja ya kustop because there's no umbea. So I think more, I'm striving more to encourage people not to do or not to speak your umbea umbea rather than to stop, because it's hard, it's hard. Kuna watu ni kama wameumbiwa umbea, yani, you know. Lakini pia kama ambavyo nimesema, nimeshawahi kuona watu ambavyo wamekata tamaa kwa sababu wamesikia wamesemwa, wameshindwa kuendelea mbele, wanajisikia kwamba wadhaifu. Na ni kweli kuna maneno mengine ukiyasikia yanakuingia moyoni, kwa sababu binadamu tuko tofauti na inategemea tumekulia wapi. Kuna wengine hatuwezi kuhandle, yani tukisikia tu tumesemwa, yani ndio tunalegea, tumekwisha. Na huwezi kumlaumu huyo mtu kwa sababu ndivyo alivyo. Na kuna mtu mwingine akisikia ndio hivyo kama jiwe, they don't even care. So you just continue say what you want to say. I'm continuing with my life. I have a race to run. I don't have time to look back who is touching me. Na ndivyo hivyo katika maisha, when you are going somewhere, when you have a race, you need to focus on that race. Lakini ukianza ile unakimbia afu mtu Salome, umesemwa, mpaka anaanza kugeuka na nani? Ah, inakuchelewesha.
Natakutia.
Inakuchelewesha pale unakoelekea. So just know, woman, you have a race to run. Don't waste your time. Yeah. So God bless you, everyone. God bless you.
Powerful.
Wow.
Amen.
Wow. Yaani mimi nachokifeel hapa ni kama vile nimeenda vitani, alafu nimekuja na magiants wako nyuma yangu. Yaani wananitetea. That's how I feel. Yaani mmenisummarizia vitu ambavyo vilikuwa katika moyo wangu au vile ambavyo nilikuwa natamani kuvisema. You have, yani nail it, like nail it. Alafu lile nadhani mama yangu na mama yako Naweza nikawa ni mtu mmoja, kwa sababu me as well, I really don't care. I don't care utaongea nini, utasemaje, whatever. Mimi kwangu mimi when ikija issue ya umbea, yani kwa kweli naonaga ni complete insecurity. Yani kwamba wewe una so much insecurity in you ambapo kwamba mwenyewe yani unatafuta sehemu nyingine ya kuweza kwenda kutoa kile ambacho kinakuumiza ndani, unaelewa? Yani you're not confident in yourself, you are uko so much insecure, hauna uhakika wa maisha, you are so bored, you are so isolated, you are so depressed. Kwa hiyo ni namna yako ya kuweza kutoka, yani kupata kutoa hayo maumivu ambayo uko nayo ndani, ndio hiyo ambayo nadhani inakuja katika issue za umbea. Kwa hiyo na mimi nikisikiaga mambo ya umbea, mtu amenisema nini, yani as long as mtu aja kuja kuni confront, akanifuata, akaniambia, huwaga anasema hivi, "You know what, yani it's not a big deal." Kwa hiyo mimi hainisumbui. Inaweza kanisumbua siku ya kwanza, lakini be assured I'll come out, yani I'll come out of it. Alafu katika conversation nakumbusha vitu viwili. Kuna mstari nitausoma kwenye nani, Matthew 12:34 anasema, "O generation of vipers, how can ye being evil speak good things, eh? For out of the abundance of the heart the mouth speak." The fact kama unaenda unatamka tu something, unaenda unasema kwa watu wengine cha umbea, something is wrong with you inside. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba if you're those people ambao wanakaa wanatuma umbea, wanasema umbea au wanasema vitu ambavyo hawana uhakika navyo, please check yourself first kabla haujaenda yani kudeliver hiyo information. Unaona, ichekechue hiyo information wewe kwa wewe nafsini mwako, hii information ambayo either umereceive sasa wewe ambao unapata na kile kiherehere cha kwenda kutoa kwa mtu mwingine, you know how, like jichekechue wewe mwenyewe. Alafu pia kuna ile issue ya kwamba hata kwa watu ambao wana confront, tunasema tuna hapo tumeongea, tunasema kwamba okay, it's okay to confront people. Yes, it's okay to confront people, but who gives you the audacity to go and yani lazima uwe na 100, yani ufike katika ile 100% sure, kwa sababu watu wengine wanasema, "Oh, mimi niko hivi na hivi na kwa hiyo you feel kwamba okay, I have the audacity to go and tell another woman kile ambacho mimi nakifikiria." Sioni kama ni sawa. Kwa katika hata hali ya ku confrontation, chekechua kwanza hiyo confrontation ya kwako, kwa sababu it speaks a lot about yourself.
Yeah.
Unaona, it does speak a lot about yourself, about your character, about your behavior, about your values, about your identity. It speaks everything. Yani ni summary ya kwako. Kwa hivyo mimi pia kuna some of the occasions ambazo unaweza ukaja ukani confront pia na nikakuangalia tu kama gogo, kwa sababu it still doesn't make any sense, kwa sababu kuna vitu kweli vya kupeleka mbele na kuna vitu kweli yani really like unabaki sasa like really, really, you understand? Kwa hiyo that's my take when it comes to nani, issue ya umbea, kwa sababu kweli inawa affect watu vibaya mno. Women are suffering, wamama wenzetu wanasuffer, wanasuffer.
Yeah.
Yani mimi nina live examples like this, yani oh, this week nipata live ambapo mtu anakuambia story ya kwake ambayo ni maneno, watu wametoa maneno, wametoa maneno from here to here to here to here to here to here. Kuumiza mtu, mnamuumiza mtu koo, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo hii conversation it's good kwamba tumeweza kuibring, kwa sababu nasemaga mimi kwamba kuna vitu vingine, especially to us who are believers, tutafika pale mbele ya haki, tutaulizwa, tunadhania kwamba itakuwa ni vitu vikubwa, but it's such small things ambavyo tunapitia katika maisha sasa hivi, tunachukulia kwamba it's just simple, kwamba kuongelea kuhusu mtu mwingine au kusema so and so said that, da, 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 da. Unaona kwamba ni haki yako, will be questioned na hautakuwa na majibu, kwa sababu kitu ambacho unadhania kwamba ni jibu, that time it's not going to be the jibu ambao Mungu anataka kusikia. So we really really have to be careful. Ukipata information, chekechua ile information, imeze ile information and just think kwamba Surely should I? You know, should I? Na kama uko na a healthy, good relationship na watu, mtajikuta hata muongee kuhusu watu wengine, mnaongelea tu things to do with yourself. Unaona, yani maisha tu ya kwenu, cycle tu ya kwenu. So that's my take for today. Yeah.
Wow.
Wow.
Winnie, ngoja nikuulize swali. Inawezekana labda nimekusikia vibaya au labda unaweza uka clarify. Umesema kwamba kuna mtu anaweza akaja labda akakuuliza jambo fulani ukamwangalia tu kama gogo. Did you mean kwamba kama mtu akija labda anakwambia, "Winnie, I had 1 2 3, is it true?"
Yeah.
Is that what you meant? Yaani kwamba utamwangalia tu, mfano labda anakuja anakwambia, "Winnie, I heard umenisema moja mbili tatu," and then utaniangalia tu usinijibu. Is that what you meant au ulikuwa unakuja kwenye engo ipi?
No.
Yeah, just want, you know.
Of course, nitakwambia some, nitakujibu kama kitu ambacho nimekisema kweli, lakini nitakuexplainia why maybe I said what I said. Unanielewa, from which angle ambayo mimi nilikuwa naiongelea. I'll try and clarify. Lakini usije ukawa na ile expectation kwamba utakuja kwa kuja kuniambia mimi hicho kitu. You are trying to squeeze me, kwa sababu watu wanataka tu kukuweka maumivu. Unaona, yani wakusqueeze, wakudidimize, wakuende wakufanye kwamba emotions zako ziwe chini, uumie.
Oh.
That's the thing that I'm saying kwamba yani there is no chance I will give you that opportunity. Kwa nitakuelezea, oh, it's either you take it or you don't take it.
Exactly.
Either you trust me or you don't trust me. Unajua ni there's literally like, yeah.
Yeah, kwa sababu I want to believe
I just want to nataka ni add something just a little. Unajua issues of life that they are always there. Like watu tutakuwa na issues like kwenye maisha. We are not exempted on like going through stuff, like kupitia magumu. Kila mmoja wetu anapitia magumu. The problems comes wakati mwenzio anapitia magumu, wewe ndo una, kwa sababu that's where the gossip comes. Like mwenzio anapitia magumu, wewe sasa ndo unafurahia. Me, that's where the problem is. I don't care mtu kama anakusema tu, anakusema kwa vitu vingine, lakini mimi problem yangu ni pale mwenzio nafikiri Salome ulisema vizuri, mwenzio ana go through stuff, labda anauguza, labda ana ugonjwa ameumwa kwa muda mrefu, au labda ana shida, labda watoto wanamsumbua, labda si labda kuna ndugu zake wako jela au watoto wake wanavuta bangi, and then wewe mwanamke ambaye ni mwanamke kabisa tena nao unajua sasa ni mwanamke mkamilifu, unachukua lile sasa kuwa ndo, yani hapo mimi ndo nipo na tatizo napo, yani unachukua unaanza kumsema mwanamke mwenzio, that's sad, that's sad. Lakini hizi gossip zingine hizi za hizi, to be honest, hazina mashiko, lakini ile ambayo inamfanya mwenzio, kwa sababu hakuomba kupitia yale magumu, na unaweza ukawa wewe ukapitia yale. Mimi tatizo langu, yani huu ujumbe wangu wa leo ni kwamba wanawake tujifunze, kama mwenzio ana go through things, usifurahie, usije broadcast, yani ukawa CNN, you know. That's the one I have a problem with that.
Yeah.
Sorry kwa kuongezea hapo.
No. Like nilikuwa nataka ni add hiyo ku clarify a little bit. Kwa hiyo kwenye hilo swala ambalo nimemuuliza Danema na ameliweka vizuri sana, kwa sababu unajua it takes courage kwa mtu ambaye amesikia umemsema and then akaja kuongea na wewe. It takes that boldness kwa sababu sio rahisi, unajua, sio rahisi kuona, na pia ile inaonyesha kwamba mtu amekuheshimu, kwamba kwa sababu mtu mwingine, ndio maana nimesema kwamba kwa mtu ambaye unamdharau, I don't even go because namdharau tayari, yani ha-add any value, but if I come to you it's because I know na kurespect and I know, yani kuna ile tu kwamba unataka kuwa sure like did really Lilian say this about you, kwa sababu ni mtu labda wa karibu yako, au ndio kama wengine unakuta labda dada yako au kaka yako kabisa. Mi nakumbuka kuna kaka yangu alipigana na mdogo wangu mpaka kabisa wanakaribia kuuana, kwa sababu ya maneno ya jirani. By the time mimi nimeenda nyumbani, nakumbuka 2011, my brothers, they were not talking until nikawaita, "Can we guys sit down and talk?" Ndo unamsikia huyu hapa anasema ya huyu alikuja nani, jirani fulani alikuja akaniambia moja mbili tatu, na huyu akaja. Sasa kila mtu pale akaanza kushangaa, Alikuambia hivi? Yeah, kumbe alikuwa anawagombanisha. Wamepigana, wanataka kuuana. Hakuna kitu, hakuna kitu. And that day they started crying and they hugged each other. Lakini walipigana, wanataka kuuana kabisa, na baada ya hapo wakakaa mbali. Kwa hiyo yani kuna, I think it's dangerous. It's just dangerous. And people have to know kwamba one, they have to ask themselves, when you want to take information somewhere, think, is it important? Is it gonna break you? Is gonna build something beautiful? And we need to be such a people that when you speak, you bring life. When you speak, you give life. When you speak, you build something beautiful, not destroying things, because it's really, really dangerous.
Okay. Tunashukuru sana kwa michango yenu wadada. Kwa hiyo watazamaji wetu, nadhani wenyewe mmeisha experience mambo mengi sana kuhusu umbea binafsi au kwa watu mnaowafahamu. Kwa hiyo kama kuna comment yoyote, kuna suggestion yoyote au kuna kitu chochote unataka kushare, karibu share na sisi kwenye comment. Asante sana kwa kutusikiliza siku ya leo. Niongezee neno moja tu la mwisho ya kwamba when people gossip with you, they will gossip about you. Kwa hiyo yani kama mwanamke tunaweza tukazuia hiyo chain kwa kusema kwamba yani mtu akianza tu kukuletea umbea, divert au protect yule mtu, sema kitu kizuri cha yule mtu ambaye unaletewa habari zake.
Always.
Try and find the wisdom, hekima ya kimungu au hekima tu ya kawaida kuweza kumlinda na kumtetea mwanamke mwenzio. Asanteni sana kwa kutusikiliza siku ya leo. Asanteni kwa kushare video zetu. Asanteni kwa kusubscribe kwenye channel yetu. Msisahau kuendelea kushare na watu wengi zaidi na zaidi ili waweze kupata information zaidi, tuweze kuenjoy pamoja zaidi. Asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Muwe na wakati mwema mpaka tutakapoonana tena. Bye.
Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television.